Hans Rafael, tumalize hapo katika utata. Wewe unalionaje hili?
Unajua Ahmed, ukimtaja mwamuzi wa jana kutoka Tunisia Haitham ni moja kati ya waamuzi ambao wana experience, amechezesha AFCON game ya Cameroon na Burkina Faso ya kwanza alikuwepo, amechezesha game ya Cape Verde na Ethiopia, amechezesha game za mtoano wa Asante Kotoko na Setif. Pia tuliona mechi ya kufuzu kwenda kombe la dunia kati ya Ghana na Nigeria, away, Ghana walivyokuwa away, walivyokuwa Nigeria, mwamuzi alikuwa ni yeye. Kwa hiyo unategemea matukio kama haya angeweza labda kufanya vizuri zaidi. Amezungumza kocha wa Orlando Pirates kwamba VAR sijui ilizimwa na nini. Mimi sitaki kuamini kama ilizimwa. Lakini ukitazama yule beki wa Orlando Pirates Nyauza, tunasema lengo la kwanza ni kucheza mpira. Alifanya sliding tackle, aliseleleka na akauosha mpira. Morrison hakugusa mpira hata sekunde moja.
Eh?
Hakugusa mpira.
Umejiridhisha mara ngapi we bwana?
Nadhani zaidi ya mara 5. Kwa sababu najua nakuja kuongea na jamii kubwa. Kwa hiyo nimejiridhisha kwa hicho ambacho nazungumza.
Ndio.
Haikustahili kuwa penalty kiuhalisia.
Ndio.
Lakini tunazungumza kwamba sio matatizo labda ya mwamuzi wakati.
Naam.
Tunazungumza ni matatizo ya VAR. Mimi sijui kama VAR ilizimwa au ilikuwaje. Lakini kama mwamuzi maybe angeweza kwenda kwenye monitor akaliangalia vizuri ile tukio, basi angeweza kuamuru kwamba sio penalty, kwa sababu mchezaji wa Orlando Pirates alicheza mpira na Morrison hakuweza kugusa mpira, isipokuwa Morrison alienda kujigonga kwenye magoti ya Nyauza akaa amedondoka chini. Kwa hiyo haikustahili kuwa penalty.
Yes.
Sports Arena.